Nipa mimi kujua kutapika wewe. Vichwa kama baba yako. Kwanza umemkaje ujambo?
Vizuri, shikamoo.
Mara unakunywa chai na nini leo?
Hata sijui.
Hey.
Nataka mkate.
Bora uende likizo kwa shangazi yako.
Likizo?
Eh, baba yako akasema anaenda likizo kwa shangazi, kwani una habari? Ndio ukae mkaa kujiandaa. Shangazi yako kapiga simu kakutaka uende likizo. Wakakukondeshe uende baki shingo.
Ah, kumbe kwa hiyo baba ndo kapanga mimi niende likizo eh?
Kwani kuna baya? Si kwenu kule, si kwa shangazi yako yule?
Fresh, mikodi zote nazijua. Bali likizo itaenda.
We Clara. Clara!
Nakusikiliza binti yangu.
Kama nilivyokuambia Faza, na maongezi na wewe mawili matatu.
Sawa.
Naona unataka kutegua mtego.
Kutegua mtego. Yaani sijakuelewa kutegua mtego kivipi binti yangu?
Wewe umepanga niende likizo mimi?
Shangazi yako ndo kapiga simu ataka uende likizo. Kwani kuna tatizo hapo mwanangu? Shangazi yako kapiga simu, bwana mdogo wangu namtaka mtoto wangu aje likizo na likizo inakaribia. Kuna shida hapo binti yangu?
Faza, mimi nina hizi tatu na kodi zote nazijua.
Asa una maana gani tena? Mimi sikuelewi ujue. Unadi tatu kodi unazijua nini sasa manake? Mimi sijakuelewa.
Tunapoelekea tunaenda pabaya.
Tunaelekea kubaki vipi tena mwanangu?
Umepanga niende likizo ili mambo yako yanyooke, au sio?
Ona sasa, ona. Kwa hiyo mimi nakupeleka likizo mambo yangu yanyooke. Ndio unachofikiria wewe akilini mwako. Mambo gani sasa?
Kumbuka, kitenesi hakidundi kwenye matope. Kitenesi kinadunda kwenye sakafu.
Ndio nini sasa? Mbona mafumbo?
Nimemaliza, sina shombovu.
Hivi vizazi vya 2000 vina shida sana hivi jamani. Ila hizi shida tunazitaka sisi wenyewe. Kwa sababu sisi wenyewe hatufanyi show bila kulewa. Sasa unadhani inakuwaje hapo? Angalia akili hizo toka nazo. Ila kama mimi kipindi kile.
Arabi stili mimi. Hadi kaja kuleta vituko humu ndani. Haya shuka yangu na hilo wigi vipi? Yaani wigi limejua kuchachamaa kichwani, wigi limekusimama udugu.
Sasa hapo masuala yake yamejiandika kama sio hivyo.
Niache nicheke ndio siku za kuishi, maana hilo wigi sijui ni ulisi wa marehemu bibi mzaa baba, si bibi mzaa mama, si bibi alimzaa babu. Diki wewe unajua kuleta matatizo mimi ndani mwangu ya Arabi.
Mimi mwenyewe ndo basi tu nakustamilia ndo hivyo. Na kadiki si ilikuwaje kuwaje kama pila ila kupotea kumu.
Unasemaje? Arabi ni stili mimi na Allah subiri. Hey, bibie nyumbani kwangu unaota mapembe sasa mama. Mama umeota mapembe ndani ya nyumba yangu mama. Kwangu nakulisha, nakunyesha, nakuvisha, nakuogesha. Kwangu mimi umenichoka.
Bibi we, asochogwa na komwe, naomba niache.
Wewe una adabu eh? Una kuna wakubwa eh? Ah. Kaka yako kanyanyua baraka zake na hao na ndugu zako na shule lenu mpaka kwetu kuja kunioa. Sikuita mtu.
Jamani, mekucha. Kila siku makelele tu.
Wewe una adabu eh? Usiona wakubwa wanaongea mdomo mrefu kachiriku. Kione kwanza.
Chapati yangu ndio hii. Chapati laini hiyo. Hapo patina maini. Mchuzi shata shata nakwambia. Ngoja nile. Wow. Chapati tamu hiyo. Hapa shangazi umeniona. Kwa mapishi tu upe maua yako haya hapa na yale pale. Si ya kununua lakini. Hivi shangazi sasa hivi umeacha kuuza vitu. Wewe ukaona.
Unasemaje?
Chapati inafanana rangi ya vitumbua.
Wewe. Wewe Clara. Endelea.
Una Mungu?
Ana Mungu?
Haleluya.
Tuseme uone mwanangu anakula machapati mikavu. Usoni kwenda kumpikia mwanangu kule kijimchuzi au mkangie mayai. Au kila kitu mpaka niseme mimi mtoto wa mwanamke. Kamkangie mtoto mayai.
Mama amekufanyia hivi.
Kafanyaje? Ona mtoto mwenye nyumba sasa hivi, ngoja wewe Diki arudi. Paka shume, yaani humu ndani kala kala nyumba haina amani. Toka umekuja wewe nyumba yangu ya moto. Ha! Sema nipige na huyu Diki naye mshenzi wa tabia. Au basi. Haleluya.
Tafika tutafanyaje?
Wewe tena. Wewe tena nywele zangu. Mwisho uzitetea mikono. Ikawa na nywele zangu tu hizi nywele zenyewe sina zishaharibika. Yaani ule mbwa wangu. Hebu muone alivyo na njaa. Ushaka zako hata hajamlisha mbwa wangu. Ile mifupa itakuwa kala yeye.
Ehe, nimekumbuka.
Nini tena?
Unakumbuka ile siku nikakwambia nitakusimulia hadithi nzuri ya kusisimua?
Nakumbuka. Yaani mniambie. Nisimulie hiyo hadithi yako.
Hapo nifurahishe.
Hiyo hadithi yako mpaka nikufurahishe. Haya basi mwanangu mzuri, nitakununulia chips yai na jezi ya Yanga.
Miso yangu.
Basi nitakununulia jezi ya mnyama.
Aya.
Ile ya blue ndo nzuri itakupendeza.
Sasa nikwambie udugu wangu mie. Hamna udugu kama wewe, ukisikia mwingine photocopy.
Kala uyamalizi mwanangu. Ehe haya.
Umemuona yule shangazi wa ndani?
Huyo shangazi yako mwenyewe Zabina.
Yule hamna cha wifi, hamna cha shangazi.
Mbona sikuelewi unanivuruga? Hebu kwanza rudi hivi. Ehe, niambie vizuri maana unanivuruga akili yangu.
Utanielewa yani, nitakuvuruga sana tu. Sasa yule shangazi wa mchongo na stori yake yote ninayo hapa.
Ngoja. Mbona yani kama sikuelewi?
Utanielewa.
Ongea, mbona unapapatika, unahangaika? Yaani akili yangu ushaihamisha. Kuna nini? Funguka, mimi si mama yako unaniogopea nini?
Stori yao ipo hivi.